Hii leo kikosi cha klabu ya soka ya Simba kimeondoka Dar es Salaam kuelekea nchini Algeria tayari kwa maandalizi ya kuwavaa wenyeji wao klabu ya CS Constantine, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili, mchezo wa pili wa hatua ya makundi ambapo Simba atakuwa ugenini. Taarifa ambazo BMTV tumezipata hivi sasa baada ya mlinda mlango Aishi Salum Manula kutosafiri na kikosi cha Simba na kurejea Dar es Salaam kutokana na matatizo ya kiafya. Sasa taarifa nyingine ni kuwa katika hali ya kushangaza, kiungo wa klabu ya Simba Yusufu Kagoma amefuta picha zake zote akiwa na klabu yake ya Simba pamoja na utambulisho wake kama mchezaji wa klabu ya Simba katika mtandao wake wa Instagram. Ikumbukwe Kagoma alikuwa akiuguza majeraha ambayo yalimweka nje ya uwanja katika michezo kadhaa ambayo klabu ya Simba walikuwa wameicheza mpaka hivi sasa. Pia kiungo huyo hajasafiri na timu ya Simba siku ya leo kuelekea nchini Algeria kwenye mchezo wa pili wa Simba hatua ya makundi ya kombe la shirikisho dhidi ya CS Constantine. Mpaka hivi sasa Kagoma bado hajatoa sababu ambazo zimemfanya aweze kuondoa utambulisho wake unaomtambulisha kuwa yeye bado ni mchezaji wa klabu ya Simba, na huku bado hakuna taarifa zozote kutoka katika klabu ya Simba kumhusu nyota huyo ambaye bado yupo kwenye vinywa vya wanasimba mara baada ya kujifunga katika mchezo dhidi ya Yanga, mchezo wa dabi ambao ulimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0. BMTV tunakuahidi kukuletea taarifa ambazo tutakuwa tumezipata juu ya nyota huyo kuondoa utambulisho wake ndani ya klabu ya Simba. Kwa heri kwa sasa.